Lakini nilianza kugombea ubunge na miaka 33. 33 na Chiligati 2010. Ndio niligombea mara ya kwanza ubunge. Na watu walikuwa wananiambia, "Ah, mwana huyu mdodo, achi kikali chidodo hichi, lakini china mahala kwamba huyu mdogo lakini anaonekana ana uwezo huyu. Atakuja kuwa mtu mzuri sana." Kwa hiyo nilianzaga kama nyinyi. Sawa jamani, eh? Kwa nini nilipogombea na kipindi kile nagombea mimi nakumbuka huyu nani ndo anafahamu vizuri. Nilikuwa natoka UDOM na kaexcudo kangu fulani hivi. Yaani nilizungukaga kwanza hata shilingi moja sikutoaga. Yaani niliingia tu kichwa kichwa. Kwanza tulikuwa tunatishwa kugombea kipindi kile, mzee, mnagombea na Chiligati. Nyinyi mnajiamini nini kugombea na Chiligati? Wakati wa Chiligati ni waziri na mwenezi wa taifa. Hivi unaelewa hicho kitu, eh? Wakanasema nyie unajiamini nini we mtoto? He, mnagombea? Nilienda siku moja Mpanda gani? Atakuwa anafahamu nani huyu ametoka Mgante na nani. Mzee mmoja akasimama akaniangalia. Akaniangalia akasema, "Ka nyie mwanangu nakutetela. Molili fulani hano ulialie marobo zobo zetu zezikodi wala lisuma mwanetu." Kwa wale ambao mjua Kigogo kwamba nilienda Mpanda gani nikakuta mzee mmoja kwenye mkutano ule wa kuomba kula. Aliponiangalia na kombo kangu kadogo akasema, yani mtoto wangu wewe nakuhurumia. Kuna lizee moja hapa limetusumbua linakulaga michango ya kijiji, limtendaji la kijiji. Utaliweza lile kweli? Eh? Akamwambiaje? Mwanangu, acha nenda kalime tu, waachie hawa. Alikuwepo dokta mmoja anaitwa Kiula, alikuwa tall sana. Na Gaitan yule wa Kintingu, tall, na mzee Chiligati. Anambia, wale chirajewa wa Gaitani na wa Kiula na wa Chiligati. Mwanangu sikusuba vitu kalime. Kwamba hutaweza, nenda kafanyaje? Ukalime. Ningekata tamaa leo hii nisingemkuwa mbunge wenu. CCM oyee. Nataka kuambia nini vijana?